Karibu Tuzo Online.
Selemani Matola dhidi ya Simba yake ya Pascal wao ameagwa takriban misimu minne ya utukufu ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Ya, nafikiri ni muda ambao wanachokifanya Simba kwa mtu ambaye ni mfuatiliaji mzuri wa soka, nafikiri unatarajia kuiona Simba ikicheza hivi katika dakika hizi za majeraha, kwa sababu tayari wapo katika wakati ambao hauna pressure yoyote kwa upande wao, na wachezaji wengi vijana wanapenda kuenjoy soka, wanapenda kucheza bila pressure. Na ukiangalia unawaona wakina Pape Ousmane Sakho, Peter Banda wanacheza vizuri kwa sababu wako katika na wakati ambao hakuna mzigo wowote wa pressure mabegani. Wanacheza wakiwa wanajua wanacheza wakiwa hawana cha kupoteza katika wakati huu, na ndio maana imekuwa rahisi kwa wao kuweza kuperform kwenye hizi mechi ambazo zimesalia, hasa kwa wale wachezaji ambao bado hata ukitazama mikataba yao bado, yani bado wana mikataba, kwa maana mchezaji ametua Simba msimu huu unakuwa ni msimu wake wa kwanza, maana yake anaona kabisa kwamba anacheza, sio kwamba anatakiwa kupigana sana ili aweze kuprove ubora wake, labda apewe mkataba mpya. Kwa hiyo mchezaji wa namna hiyo hawezi kuwa na pressure ya aina yoyote. Kwa kocha Suleiman Matola, nafikiri hata yeye mwenyewe nilisikia katika moja ya interview ambazo amewahi kuzifanya, amezungumza wazi kwamba yeye anaona kwamba muda wake wa kuwania kiti cha kuwa kocha mkuu Simba, anasema anaamini bado muda wake. Kwa hiyo kama hata yeye mwalimu hana pressure kubwa ya kukiwania kiti cha kuwa kocha mkuu, maana yake unagundua kwamba kuna muunganiko wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji ambao wanacheza pasi na kuwa na mzigo wote wa pressure mabegani mwao, na ndio maana unaiona Simba ikicheza vizuri, wanaona wana flow vizuri, wanatumia vizuri. Unaona nafasi sasa hivi idara ya ushambuliaji ambayo msimu huu Simba nafikiri ilikuwa miongoni mwa maeneo ambayo ilionekana hayakufanya vizuri sana kwa zile mechi za awali, lakini unaona sasa hivi huoni Simba ikikosa nafasi nyingi za kufunga kwa sababu tu kuna utulivu vichwani mwa wachezaji, hakuna mashaka mashaka ya aina yoyote.
Za awali.
Kwa hiyo nadhani wacha waendelee kumalizia honeymoon yao katika kipindi hiki, kwa sababu nafikiri leo ndio mechi ya mwisho kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa upande wao. Kwa hiyo nadhani ni wapo kwenye kipindi fulani hivi ambacho ni cha kuenjoy tu mpira, pamoja na kwamba wamekosa nafasi ya kuwa mabingwa.
Na alichokifanya Matola ni kutazama tu timu yake na watu aina gani. Unajua Simba wamesajili wachezaji waliofanana sana, kwa maana kwamba wote wanapenda kuwa na mpira. Itazame Simba ikicheza na timu ambayo haiwapi nafasi ya kumiliki mpira, ina struggle sana, kwa sababu watu wake, wachezaji wake wengi ni bora wakiwa na mpira. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wenye aina hiyo kwamba ni bora wakiwa na mpira, option yako ni kwamba wape na uhuru wacheze mpira, kila mtu apate nafasi ya kucheza na aoneshe alichokuwa nacho, yani free flowing.
Yeah.
Ndio kitu ambacho Matola amekifanya. Unaona kina Sakho, unaona kina Banda wanacheza kwa kuonesha. Ukitazama dakika 90 za mchezo, mara ngapi Banda ame track back ama Sakho ame track back kuvuka hata mstari wa kati hata mara 7 mara 6 hazifiki. Kila mtu anaenjoy, wanacheza hai, wanaenjoy. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichopo. Sasa huwezi kucheza vile wakati wote. Unacheza dhidi ya nani hivyo? Unacheza dhidi ya timu gani? Unacheza hivyo nyakati gani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Matola ni kama Njenga alivyosema, amekuta timu haipo kwenye pressure kubwa, tumalizie msimu.
Yeah.
Neno tumalizie msimu maana yake kuna kitu ambacho amekitoa mabegani. Tactically unaingia kwenye game plan, unazungumza kuhusu mchezo. Uzungumzi pressure, useme Yanga kifunga itakuwaje, useme sijui Mayele itakuwaje, sababu Simba they are out of everything, kuanzia mbio za kiatu, mbio za ubingwa, kila kitu hawapo. Kwa hiyo it's all about team playing. Sasa kilichosalia sasa ni kwamba lazima wafanye usajili. Simba inahitaji kufanya usajili tena mkubwa, lakini pia Simba inahitaji kupata benchi zuri la ufundi ili kupata hiki sasa ubora wa kila mtu kwenye kila nyakati, lakini pia kubadilika kulingana na udhaifu wenu na ubora, ndio kitu ambacho nafikiri wanapaswa kuanza nacho.
Sakho ni kama amezaliwa upya. Njega ulimgusia kidogo. Ni mchezaji ambaye si tu kuisaidia timu kupata matokeo ambayo imekuwa ikiyapata kwa mechi tatu mfululizo, lakini ameonyesha kwamba kuna namna ambavyo alikuwa bado hajatuonyesha Sakho yule ambaye wakati anasajiliwa tulikuwa tukizisikia taarifa na records zake mbalimbali.
Msimu mpya wakati timu inajiandaa na kufanya usajili na maingizo mapya, pengine tunaweza tukashuhudia burudani zaidi ya hii ambayo tunaishuhudia na kuizungumzia leo.
Unajua wakati mwingine tunawahukumu sana wachezaji pasi na kujua kitu gani kinamfanya asiperform.
Ndio.
Nadhani kuna wakati ni lazima mashabiki, wadau wa mpira, ni moja kati ya maeneo ambayo lazima tuwe makini sana katika kuchagua upande pale unapochagua kumnyoshea kidole mchezaji kwa nini hachezi vizuri. Unajua kwa mfano kwa mtu kama Pape Ousmane Sakho alivyofika, nafikiri wakati wa pre-season ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana perform. Niliona alijitokeza katika kuscore magoli mengi ya Simba wakati pre-season yao wanaifanya kabla ya msimu kuanza. Lakini bahati mbaya sana msimu unaanza akapata majeraha ndani ya muda mfupi tu, akalazimika kuuguza majeraha, baadaye anapona, anatakiwa kuingia kikosini katika wakati ambao ukitazama wakati ule msimu unaanza Simba ilikuwa ina namba kubwa sana ya wachezaji wapya ambao wametua wakiwa na matumaini makubwa. Kwa hiyo maana yake kukawa pia kuna mzigo wa pressure kwa mwalimu kwenye kuamua kwamba nani anatakiwa aanze, nani anatakiwa awe benchi. Na unapopewa dakika katika mechi moja usipofanya vizuri hata kidogo, mwalimu hashawishiki tena kukutumia kwenye mechi nyingine.
Naam.
Kwa sababu timu inahitaji matokeo, timu ina namba kubwa ya watu wapya ambao wanatakiwa kila mmoja apewe nafasi, tuone nini ambacho anaweza aka offer ndani ya kikosi.
Inayofuata.
Kwa hiyo automatic ile ikawa inamtoa Sakho kwenye line, akawa anajikuta ni mtu ambaye kama vile haeleweki, yaani leo yupo kesho haeleweki. Ukijumlisha sasa na hayo mabadiliko mengine ya benchi la ufundi, ni tofauti na mchezaji unapokwenda kwenye timu ambayo umekuta timu iko katika hali nzuri, kila kitu kiko sawa, mwalimu na wachezaji wengine wako pamoja kwa muda, wewe ni pekee mpya unaingia kutafuta nafasi kikosini. Ni rahisi mchezaji wa hivi kuweza kuingia kikosini na akajua nini anachotakiwa kufanya kuliko unapokwenda kwenye timu ambayo inajitafuta.
Ndio.
Simba msimu huu ilikuwa na namba kubwa ya watu wapya, kwa hiyo ilikuwa ina muda mwingi wa kujitafuta kuliko kuonyesha vile walivyokuwa navyo. Wakati unamfikiria Sakho, hapo hapo una Kibu Dennis ambaye naye anatakiwa kupewa nafasi, tuone nini ambacho atakwenda kukifanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira mengi ambayo yanaweza akawa yamefanya mtu kama Sakho aonekane kama alianza katika mazingira ambayo yana changamoto sana, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinakwenda anazoea mazingira, anazoeana na wachezaji wenzake, anapata ile fitness yake baada ya kuwa sasa amepona kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo hii katika dakika hizi za mwisho anaonekana kuwa ni mtu ambaye anaipa Simba kile ambacho wanajaribu kukiwaza kutoka kwake.
Na wakati mwingine unajua nafikiri yote ni kwa sababu ya kutotaka kuthamini maana halisi ya mpira. Unajua hawa juniors wana nafasi ya kufanya makosa kwanza. Unajua kwa mfano kuna wakati Sakho alikuwa anafanya makosa ama Banda alikuwa anafanya makosa wakati mwingine, lakini bahati mbaya sana ni kwamba kijana mdogo akifanya makosa, Ferguson, Alex Ferguson aliwahi kusema kwamba mchezaji anapofanya makosa, alizungumza kuhusu vitu vitano. Alizungumza kuhusu introduction, growth, maturity, decline and recover. Katika vitu vitano ambavyo Fergie alikuwa anaviamini sana kwenye mpira, kwamba kwanza lazima umuintroduce kijana aingie kwenye mfumo, lakini huyu atafanya makosa mengi sana. Lakini kwenye haya makosa, yani leo kama kakosa bao, kesho mpe tena mechi, akose tena bao, kesho kutwa atakosa kwa style, lakini mwisho wa siku atajua kwamba hili ni kosa ambalo nalifanya, lazima nibadilike. Sasa huku Sakho, Banda akikosea, toa huyo, umeelewa? Akishatolewa maanake ni kwamba mechi ijayo kocha hawezi kumpanga kwa kuhofia pressure. Kumwacha nje maanake ajifunzi kutokana na kosa ambalo amekuwa analifanya. Maanake ni kwamba kwanza unaitoa confidence yake. Mfano Banda, mimi ni rafiki yangu sana. Huwa mmoja, kuna wakati ile confidence ilipotea kabisa. Yaani alikuwa anafika kati anamaliza mechi afu anakuuliza hivi wamesemaje? Umeelewa vizuri? Sasa ile ilikuwa kwa kijana mdogo kama yeye junior, manake ni kwamba hana confidence. Ndio maana wengi walikuwa wana decline. Lakini baadaye walipokuja kumpa confidence, anaonesha ana kitu. Sasa wenzetu vijana kama hawa kina Banda, kina Sakho wanawapitisha kwenye project. Peter Banda ameitwa timu ya taifa mara zote, hata kama Simba alikuwa hachezi. Sasa hivi kaitwa tena kwenye COSAFA. Ndio namna ambavyo unampa confidence mchezaji mdogo kama yule.
Lakini mwisho wa siku Njenge ndo tunasema kwamba pengine kufanya vibaya pia kwa Simba msimu huu kutopata ubingwa imewasaidia pia. Ndo kama hivi unaona mwishoni wanacheza bila pressure. Ndo muda ambao sasa unapata kufahamu picha halisi ya wachezaji na picha halisi ya timu. Ni kama wameanza pre-season. Kwa maana ya pre-season mechi wanazocheza ni kama za kirafiki.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anaonyesha alichokuwa nacho. Kwa hiyo mwalimu anayekuja anafahamu pa kuanzia kwamba okay, timu ikiwa ovyo huyu anachezaje, timu ikiwa vizuri huyu anachezaje, na nitarajie nini kutoka kwa huyo mchezaji. Kwa hiyo nafikiri Matola kama atasalia swaiba yako Njenge, manake ni kwamba yeye anaweza kawa ni mtu ambaye atampa portfolio ya kwanza mwalimu kwamba nini ambacho anatakiwa kufanya and what's the way forward.
Na tuanzie wapi? Kuna mdau wetu kabla.